Kutawaliwa. Lazima turudi nyuma na tuangalie namna gani tutakapokushikana tuendeleze Uislamu wetu mbele. Uislamu, matatizo ambayo kwamba tuko nayo, matatizo yetu yamekuwa ni sisi, mimi nishapiga ugali wangu, yule amepiga mchele wake wa pishori, yule amekula kidheri chake ameshiba, amesema alhamdulillah, basi kwisha. Hakuna kufikiriana kwamba mwenzangu amekula nini, kuna mjane atakula kitu gani, kuna yatima atakula kitu gani. Maadamu mimi nimeshiba, imekuwa ni rabbi rabbi nafsi, wenyewe Waswahili wanakuambia kila mmoja nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu na familia yangu, nafsi yangu na jamaa zangu. Hakuna kuangalia mujitamai unasemaje, mujitamai unatakaje. Hii ndio mushkili ambayo kwamba tuko nayo katika maisha yetu ya leo. Kila mmoja anajali nafsi yake kuliko kumjali mwingine. Kila mmoja anajali yeye na familia yake bila kumjali mtu mwingine. Kila mmoja anajipenda mwenyewe bila ya kumpenda mtu mwingine. Tumekuwa ni chuki, kuchukiana, hakuna mahaba kati yetu. Leo wacha kupendana kama Waislamu, familia moja watu hawapendani. Familia moja ndugu kwa ndugu hawapendani, ndugu kwa ndugu wanachimbana, na utakuta nini? Na sote tunasema ni Waislamu. Sasa kama familia, mimi simpendi ndugu yangu, yule hampendi shangazi yake, yule hampendi nani. Je, tutapenda watu wengine wa nje? Ni jambo kwamba haliingia akilini. Lazima mahaba kwanza anaanza nyumbani. Unapenda watu wa nyumbani kwako, ahli bait, alafu unapenda watu wengine wa nje. Lakini kama hatutapendana kama familia, vipi tutaweza kupendana kama Waislamu? Vipi tutaweza kuwa pamoja? Vipi tutaweza kukaa pamoja, kupanga mambo yetu kama Waislamu? Hali hilo halitowezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule mshikamano katika jamii hakuna tena, mahaba yaliyojengwa katika Uislamu hakuna tena. Sasa tumebakia ni kila mmoja anajali nafsi yake, kila mmoja anajali familia yake bila ya kujali watu wengine, ambapo kwamba jambo kubwa, wewe umekula umesema alhamdulillah, na jirani yako naye anasema alhamdulillah kupitia riziki ambayo kwamba wewe umempa kwa sababu ya usaidizi wako, hapo ndio utakuwa umefaulu. Jirani yako anasema alhamdulillah, yatima kule anasema alhamdulillah, amekula ameshiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya riziki ambayo kwamba imetoka kwa ndugu yangu Muislamu. Hapo ndio tutakuwa tumefaulu. Lakini kama kila mmoja atasimama na misimamo yake, kila mmoja atakuwa ni yeye mwenyewe na nafsi yake, basi hapa hatutofika mbali. Kwa hivyo Waislamu lazima tuwe kitu kimoja na tuangalie future yetu kama Waislamu. Waislamu tumefeli sana. Waislamu tumefeli sana. Waislamu tuko tuko tu, hatujijui tu, hatuna mwelekeo wa jambo lolote lile. Lakini wenzetu ni watu wana mapangilio, wanapiga hesabu za miaka ijayo, wanajua kabisa watakufa, lakini hawa vizazi vyetu, hii dini yetu tunataka ibaki salama baada ya sisi kuondoka. Wanaweka mikakati ya miaka 100 baadaye, miaka 200 baadaye, ili vizazi vitakazokuja vifuate utaratibu ule ambao kwamba wao watakuwa wameuweka. Lakini sisi tumebaki pale pale tu, hatuna fikra yoyote, hatuna mipangilio yoyote ya kuendesha Uislamu na Waislamu. Vipi Uislamu na Waislamu utakapokuendelea na mihadhara, ile hadhara, maendeleo, namna gani tutaweza kuendelea kama Waislamu, tujipige kifua kama Waislamu na tusimame kama Waislamu, namna gani tutakuwa ni wenye kushikamana. Leo tunatamani, tunawatamania watu ambao kwamba kwa mshikamano wao, na tunapiga mifano. Angalia wenzetu wa Bohora, ushamwona Bohora ambao kwamba ni maskini, tunapiga mifano, watu wameshikana, wana mipangilio ambayo kwamba wameweka, wanasaidiana. Tunapiga mifano kama Waislamu, huwezi kumwona Bohora ni maskini, angalia vile walivyoendelea, na ni watu pengine hata hawana dini. Wengine ambao kwamba ni watu wameshikana kama dini, wanajua namna gani watakavyokuendelezana wao kwa wao, Mwenzao ni maskini, watakaa chini, tafuta ni biashara gani utafanya, watapewa. Na si mambo ya kupewa 50,000, 100,000, la. Mtu anaambiwa tafuta biashara hata kama ni milioni 5, milioni 10, mtu anapewa. Ni jamii, komiti wamekaa chini wanafikiria namna gani watakavyokuendeleza jamii zao, namna gani wenzao, kwa sababu kwao ni aibu kuonekana mtu anaomba. Kwao ni aibu kuonekana mtu anaomba, analia njaa, analia nini. La, wanainuana, fungua biashara. Waislamu anampa mtaji, na yeye akifaulu anarudisha mkono sasa, na anarudisha inamsaidia nani? Inamsaidia mwingine. Haya ni mambo ya Uislamu. Haya ni mambo natakana tupigie mifano sisi kama Waislamu. Ni makosa kupiga mifano kwa watu wengine. Haya ni mambo yetu, ni sifa zetu kama Waislamu, namna gani tutakavyokuendelezana sisi kwa sisi. Lakini sisi leo tunabomoana sisi kwa sisi. Mtu akipata njia ya kumbomoa mwenzake anambomoa ndugu yake Muislamu, badala ya kumuinua wewe hata kumdidimiza chini. Hatokwenda popote, hata wewe hutofika popote, hata wewe hutofika popote. Khairul khalqi anfa'uhum lil khalqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, bora wa viumbe ni wale wenye kuwanufaisha viumbe wenzao. Hao ndio bora wa viumbe. Unawanufaisha viumbe wenzako, huo ndio ubora, na ndio maisha yetu atakwenda mbele. Kila mmoja atamani mimi nimepata na mwenzangu apate, lakini mimi nimepata, nataka nipate peke yangu, mwingine akipata utatafuta njia yoyote ummalize. Sasa tutabakia hapa tu pale pale bila ya mpangilio wote, bila ya fikra yoyote ambayo kwamba iko. Hatuna fikra yote kama Waislamu. Tumebaki tu kila mmoja anapigania nyumba yake, kila mmoja anaangalia familia yake, mambo ya Waislamu, Muislamu kuna mayatima, ni maskini, ni wajane, pote pote. Hakuna fikra ambayo kwamba inajengwa kama Waislamu ni namna gani tutaweza kuyapanga ama kusaidiana sisi kwa sisi. Uislamu ukaweka siasa. Siasa katika Uislamu. Siasa iko katika Uislamu. Na tukisema siasa hatukusudii siasa za hizi za kipuzipuzi ambazo kwamba zinaendelea, siasa za kirongorongo, siasa ambazo kwamba hazina ukweli wowote. Ni siasa ambazo siasa, kwa sababu siasa ni mapekesho. Siasa ni mapekesho. Kuna siasa ya baba kwa mtoto wake, siasa ya mama katika nyumba yake, namna gani nitaipekesha nyumba yangu, ile ndio siasa. Ni kiongozi, ni imamu, namna gani nitafikisha, nitawapeleka waumini wangu. Ile ni siasa ambayo kwamba tunaizungumzia hapa. Hatuzungumzii siasa za kirongorongo. Siasa katika dini yetu, ad-dini siasa. Dini ni siasa. Dini inaendeshwa na nini? Na siasa. Siasa namna gani Uislamu utaendelea mbele, ni namna gani Waislamu watafaidika. Ile ndio siasa ambayo kwamba tunaizungumzia hapa. Mapekesho ya dini yetu, namna gani tutaweza kuipekesha dini yetu. Hilo ndio siasa ambayo kwamba tunaizungumzia hapa. Na siasa ni ya jumuiya, kama watu tunakaa chini, namna gani tutaenda kuendesha dini yetu, namna gani tutaweza kukaa, tutaendelea kama Waislamu, tupate heshima kama Waislamu wa Eldoret, tupate heshima kama Waislamu wa Kenya. Namna gani? Ile ndio siasa ambayo kwamba tunaizungumzia hapa, hatuzungumzi siasa zingine. Kwa hivyo dini inahitajia siasa. Watu wafanye kampeni, namna gani tutaweza kuifanya nini, kuifikisha dini yetu mbele, namna gani asiyekuwa Muislamu ataweza kuelewa Uislamu, namna gani asiyekuwa Muislamu ataweza kuelewa Uislamu, kuelewa Uislamu, namna gani yatima ataweza kupata chakula, namna gani aliyofiliwa na mumewe ataweza kupata chakula, namna gani tutaweza kuishi maisha iliyokuwa bora zaidi. Hii ndio siasa ambayo kwamba tunaizungumzia. Lakini iko wapi siasa kama hii katika maisha yetu? Hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahaba kwanza hakuna, hatupendani. Tusidanganyane, Waislamu hatupendani. Waislamu hatupendani kama Waislamu, ndio fikra, ndio jambo kubwa. Waislamu hatushikamani, tunatenganishwa na mambo madogo madogo, mambo ya kipuzi ambayo kwamba hayana maana yote. Tunachukiana kwa mambo ambayo kwamba hayana maana yote. Tutafika wapi kama Waislamu? Muislamu ataweka dini leo, Muislamu ataweka kabila, huyu si kabila langu, mimi siwezi kumsaidia. Tutaenda wapi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondosha kabisa mambo ya ukabila. Alikuwa ikifika baada ya Mtume kutoka kwa Mtume alikuwa akikataa kabisa mambo ya ukabila, alikuwa mkali sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikifika masahaba imetokea bahati mbaya amemdharau mwenzake, Mtume anabadilika paka rangi ya uso wake. Rangi inabadilika kuona mambo tunarudishwa tena katika ujahilia. Mambo ya ukabila ilikuwa ni mambo ya ujahilia. Muislamu bora ni Muislamu mwenzako, mpe msaada. Lakini huyu maadamu si kabila langu, maadamu si ukoo wangu huyu, mimi siwezi kumsaidia. Wengine maadamu huyu husoma maulidi, mimi siwezi kumsaidia. Maadamu huyu hasomi maulidi, mimi siwezi kumsaidia. Maadamu huyu husoma maulidi, mimi siwezi kumsaidia. Haya ni mambo ambayo kwamba tatubakisha pale pale tu siku zote. Wenzetu wanapiga hatua mbali, wanafikiria, wameweka mikakati ya mbele katika maisha yao, lakini sisi tumebaki pale pale tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna fikira yoyote, hatuna nidhamu katika mambo yetu. Tutabakia tu pale pale, tutalia tunanyanyaswa, hawatupendi, hawa ni maadui zetu. Tuliyataka wenyewe. Ni mambo ambayo kwamba tunayataka wenyewe. Lao tutashikana, na ndio kitu ambacho kwamba wao hawakitaki. Lao tutashikana kama Waislamu, tutafika mbali sana. Waislamu ni watu ambao kwamba wana uwezo. Waislamu ni matajiri. Katika matajiri Kenya, Waislamu wanaongoza katika utajiri. Waislamu ni watu ambao kwamba wana moyo, lakini tukaja tukagawanywa kwamba fikra za kiitikadi na fikra mbaya za ukabila, ndio leo utakuta utajiri wetu hautusaidii kama Waislamu wa Kenya. Lakini lao tutakuwa pamoja, tutashikana pamoja, tutaujenga Uislamu na Waislamu pia vile vile, na tutakuwa ni wenye kuongoza katika dini, yani katika kila jambo letu tutakuwa safu za mbele. Katika mambo ambayo kwamba Uislamu umeweka ili tuwe ani kutuendeleza al-iktisad, economy katika Uislamu. Namna gani tutainua economy yetu katika Uislamu? Ni mambo ambayo kwamba yalikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliweza kupiga hatua kubwa sana. Ndio katika Uislamu utakuta ikawekwa zakatul mali, zaka za mali. Ikifika ni mwaka kuna zaka lazima utoe. Yale yote ni mambo ambayo kwamba yenye kuinua economy ya Kiislamu. Inafika ni zaka, watu wa zaka zikusanywe zitolewe. Utaratibu pia umepotea. Zaka zikusanywe kwa sababu hakuna mipangilio yote, hakuna mipangilio katika dini yetu. Ndio kila mmoja.